Mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu amesema endapo chama chake kitapata ridhaa ya kuchaguliwa na kuongoza nchi katika kipindi cha awamu ya tano, atahakikisha anawainua kina mama na wasichana katika nyanja zote zinazowakabili. Samia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika kongamano la wanawake wa vyuo vikuu na wanataaluma na kubainisha kuwa wanawake wanakumbwa na changamoto mbalimbali kuanzia katika ngazi ya familia, kazini na kwenye jamii kwa ujumla. Hivyo chama chake hakijafanya makosa kumchagua ili kukabiliana na changamoto hizo moja kwa moja.
Ni rasilimali na tukitumika vizuri Tanzania itapiga hatua na wanawake tutanufaika. Lakini lile la kusema fursa, yani sera za kuwawezesha wanawake na sera za kutengeneza fursa kwa ajili ya wanawake kwa sababu walishawezeshwa. Kwa maoni yangu tungekwenda na zote mbili, ile ya sera za kuwawezesha wanawake kwa sababu kijiografia Tanzania ni kubwa na huko tunakotoka tumeona wanawake ambao bado hawajawezeshwa. Halmashauri zinatakiwa kutoa 10% ya mapato yake, 5% itumike kwa wanawake na 5% itumike kwa vijana. Hili halikuwa likitendeka kwa halmashauri nyingi. Kama mwanamke nitalisimamia hilo kuhakikisha wanawake na vijana wanapata share yao kutoka halmashauri. Lakini jengine, halmashauri zinatakiwa kuwezesha vikundi vya wanawake na mashirika ya vijana kwa kuwapa zabuni kwa kiwango cha 30%. Limo ndani ya ilani yetu ya uchaguzi na tutalisimamia hilo.
Nao kina mama waliohudhuria kongamano hilo wanasema ni matumaini yao serikali ijayo itaweza kuwaangalia wasichana na kina mama kwa kuwapa fursa mbalimbali.
Lakini shida tulizonazo ni zile zile, na hasa kwenye swala zima la huduma za jamii ikiwepo afya, elimu pamoja na maji. Kwa hiyo tunachotaka yoyote yule ambaye anagombea ajue kwamba wananchi wanataka nini, hasa wanawake. Na mimi eneo ambalo nimeliongelea zaidi ni kwenye huduma za afya, maji safi pamoja na elimu kwa mtoto wa kike.
Kura, wachague viongozi ambao watatekeleza vipaumbele mbalimbali ambavyo tumeainisha katika maeneo mbalimbali.
Zaidi ya kina mama 500 walihudhuria kongamano hilo lililotoa pia fursa ya kubadilishana uzoefu na kujifunza kwa lengo la kuwa na ubunifu wa masuala mbalimbali ya kujiletea maendeleo.